Botswana. Huu ni mchezo wa kukata tiketi kuelekea hatua ya robo fainali. Imekuwa ni kawaida kwa Simba kuingia robo fainali, sio issue. Wao wamejiwekea utaratibu wao, kuingia robo fainali kwao ni jambo la kawaida, lakini huenda historia ikajirudia kama ile iliyowatokea msimu takriban na misimu miwili, misimu mitatu iliyopita. Hawa hawa Jwaneng Galaxy walikuja kutibua togwa hapa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso.
Ni mechi nyingine na siku nyingine, siku ya Jumamosi. Ni kweli lazima tukiri Jwaneng Galaxy kwa mara ya mwisho walipata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni matokeo ambayo yalitusononesha sana wana Simba. Lakini leo tunakwenda kucheza mechi nyingine kwa maana ya Jumamosi. Tunakwenda kucheza mechi ya kisasi. Tunakwenda kucheza mechi ambayo kutupeleka kwenye maisha yetu Robo finali.
Robo fainali.
Kwa hiyo ni mechi tofauti sana na jinsi ambavyo watu wanavyofikiria. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kubwa la kuomba sana mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba. Twendeni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ndani ya mentality zetu tuko na vitu viwili. Moja, kwenda kulipa kisasi cha Jwaneng Galaxy ambao waliocheza katika mechi ya mwisho kwa maana ya kutufunga. Lakini pili, kwenda kuweka mazingira na maisha yetu vizuri katika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini mara nyingi tunapofika kwenye level ya robo finali klabu bingwa barani Afrika huwa hatuna masiala wala hatuna utani. Na ukitaka kujua hili, nenda kawaulize AS Vita namna ambavyo Simba wanavyotaka kwenda robo finali anakuacha.
Wanakuwa.
Nenda kawaulize Nkana Red Devils ya Zambia, Simba anapotaka kwenda nusu finali, robo finali ya klabu bingwa inakuwaje? Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi nyingine tukiwa na mentality kubwa sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri. Moja, kulipa kisasi, lakini pili, kuweka katika standard ambayo sasa hivi ukiangalia kwenye ukurasa wa CAF katika watu wanaotakiwa robo finali, sehemu ya Simba wameacha wazi wakisubiri kupita tiki, lakini wao wanajua nafasi hii inakuja kuzibwa na nani? Na Simba Sports. Moja ya sababu ya kuzibwa na Simba Sports ni wanachama wa Simba kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu, kwa sababu sisi ndio mashabiki bora, na ubora wa mashabiki huo haukuja kwa bahati mbaya, umekuja kwa kutengenezwa na kwenda kuisupport timu yetu.
Kujaza uwanja.
Kuna watu wanajaribu kujitahidi na kupambana kuchukua nafasi, wanashindana hawataweza. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawa sawa. Ni mechi nyingine, mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwanza sisi wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, huwa tunaheshimu sana tunaposikia neno linaitwa mechi. Tunaamini si jambo jepesi, si jambo rahisi. Kikubwa inahitajika kuongeza nguvu zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Unavyoona tu mchezo wa mwisho hatua ya makundi, unadhani utakuwa rahisi hivyo kama hivyo unavyofikiria?
Simba iko chini ya mwalimu Benchika, master plan. Mwalimu ambaye ametupa kwanza sisi matokeo kwenye timu hatuamini tunapewa na washambuliaji. Sisi tunaamini matokeo tunapewa na timu nzima. Combination ile ya timu ndio inakwenda kupeni matokeo. Na ukisema kwa nini wanafunga viungo? Mwalimu Benchika anaandaa timu yake, mchezaji yote akipata nafasi afanyeje? Afunge. Kwa hiyo sisi kusudio letu kubwa wana Simba kuona timu yetu inapata matokeo, sio kumwangalia nani kafunga.
Matokeo.
Sio maana vizuri. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu Benchika anakwenda kutengeneza timu yake vizuri na tutapata matokeo.
Nakuelewa. Unavyoutazama mchezo wa Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy, safu ya ushambuliaji Pa Omar Jobe, Fredi Michael, unadhani wewe nani ambaye ataiwenda kuiwakilisha bendera vizuri klabu ya Simba siku hiyo kati ya Jobe pamoja na Fredi Michael?
Mimi naamini wachezaji wote wa Simba wakipewa nafasi wanakwenda kuwakilisha vizuri. Wanajua majukumu yao ndani ya Simba na wanajua kwa nini wao wamekuwa ndani ya Simba. Unapomzungumzia Papa Omar Jobe, unapokwenda kumzungumzia Fredi, hawa ni wachezaji wageni kwenye Simba Sports, kwa maana kwamba tumewasajili katika dirisha dogo. Lakini moja kwa kuwasajili, kusudio letu kubwa kuona namna ambavyo wanakuja kutusaidia malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Kwa hiyo mimi naamini yoyote atakayepewa nafasi atakwenda kuitetea Simba vizuri. Leo nenda kaangalia rekodi ya Benchika kwenye klabu bingwa barani Afrika. Toka aje naamini kati ya mechi ya tatu hii au ya tatu au ya nne. Ni mwalimu ambaye ameruhusu goli moja tu kwenye center back yake, kwenda defender yake. Sio? Mimi ninachoamini tunakwenda kufanya vizuri. Na sisi Simba tunachoamini, yoyote mchezaji wa Simba akipewa nafasi ambaye ameaminiwa na mwalimu Benchika, sisi kazi yetu kama mashabiki kwenda kufanyaje? Kwenda kusupport. Juzi brother tumetoka kucheza mechi ngumu. Tumetoka kwenye nchi ya Ivory Coast. Tumetoka kucheza na timu bora katika vilabu bora barani Afrika, ASEC Mimosas. Ndio timu pekee inayoongoza kwa kuuza wachezaji wengi sana Ulaya. ASEC. Ndio timu ambayo sasa hivi ukiangalia katika historia ndogo tu, ndio timu ambayo ina vituo vya kulelea vipaji vya kisasa kabisa katika bara la Afrika, academy zao. Na ukiangalia historia ya hivi karibuni zaidi ya mara mbili ASEC Mimosas nje ya Tanzania huwa anapata matokeo Mazuri. Lakini juzi tumecheza na ASEC, kila mmoja ameona. Wana Simba tumefurahi, Watanzania wameenjoy, Afrika wamejua kwamba wamba wa Afrika wamekutana katika hiyo mechi.
Mmefurahi sana.
Kwa hiyo kikubwa tumefurahia kupata pointi moja kwetu imetuweka katika level nzuri ya kuelekea kwenye maisha yetu.
Mmeifurahia sana.
Na ndio maana niwaambie tu wana Simba, kazi yetu sisi mashabiki tuende tukaitekeleze. Kazi ya katikati ya uwanja tumwachie Mzamiru Yassin, tumwachie Mohamed Hussein Tshabalala, tumwachie Clatous Chota Chama, naamini watakwenda kufanya kazi yao vizuri.
Mchezo uliopita wa kati ya ASEC Mimosas dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, imeonekana kama vile Benchika sasa hivi anampeleka juu zaidi Sadio Kanouté kuto kucheza kwenye ile nafasi yake ambayo watu wengi walikuwa wanazoea. Mchezo uliopita dhidi ya ASEC, Kanouté aliweza kukosa goli la wazi wazi. Unadhani kitu ambacho anachokifanya kocha Benchika kumtoa Sadio Kanouté kumpeleka katika nafasi nyingine sehemu ya juu, unadhani sahihi kwa ubora wake wa mwalimu ama ubora wa Sadio Kanouté?
Mimi nafikiri sahihi. Kwa sababu kwanza hilo ni jambo la kitaaluma zaidi. Na kila mechi mwalimu anaandaa strategy plan ya mechi inakuwaje. Sasa hivi kwenye timu zote kubwa katika bara la Afrika, timu zote kubwa maana yake unazungumzia na Simba imo. Kuna watu wanaitwa analysis. Watu analysis kazi yao ni kumsoma mpinzani yukoje. Na ukishamsoma mpinzani ukoje, na wewe unatafuta full squad ya kwenda kuwazuia namna ambavyo wao walivyo. Kwa hiyo mwalimu anajua weakness za hii timu nani mchezeshe namba 10, weakness ya hii timu nani mchezeshe namba 6. Kwa hiyo kwangu mwalimu, kwa sababu yeye ndo mwalimu wa mtaalamu, yeye ndo ambaye amekabidhiwa jambo la kitaaluma, atakapokwenda kuamua kwamba leo Kanouté ni mweke fullback wa kulia, leo Kanouté ni mweke namba 6, leo ni mweke namba 10. Sisi kazi yetu kama mashabiki ni kusupport.
Kushangilia.
Sio maana vizuri. Kwa hiyo jambo lako unaniuliza, mimi nafikiri mwalimu yuko sahihi kwa maamuzi ambayo aliochukua, namna ambavyo anamtumia Kanouté kwenye timu yake. Kwa sababu yeye ndio mwenye zamana wa kitaalamu, yeye ndio mtu ambaye anakaa na watu analysis, yeye ndio anakaa na technical bench lake, wanajua nani acheze namba 10, nani acheze namba 8.
Tumalize na hili Sadio Ntibazonkiza ama Saido Ntibazonkiza. Baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile wanamtupia lawama. Baadhi ya nafasi anazipata imekuwa kama ni binafsi hivi, kuto kuisaidia timu yake, anajitazama yeye kama yeye. Unadhani kwako wewe ni nguli mwanachama wa klabu ya Simba, Simba Sports Club, kwa upande wako, upeo wako, utashi wako, una nini cha kusema katika hili, watu ambao wanaomtuhumu Saido Ntibazonkiza?
Ni swali zuri sana. Na naamini waandishi wengi wa habari walikuwa hawajitendei haki kuto kuniuliza hili swali. Na ndio maana unajua nimekumisi sana inki baada ya kukuona nikapata faraja, nikajua kuna maswali ambayo utakuja kuuliza Watanzania watajua. Kwanza niwaambie sana wana Simba, wajiulize kwa nini Saido anapata nafasi kila walimu wanapokuja kwenye timu.
Kabisa. Nakuelewa.
Wakishajiuliza hilo, naamini watakapopata majibu.